Karibu Tuzo Online.
Kwa hiyo tumeshaanza maandalizi. Sasa ni rasmi tutangaziwa na Yanga, tumeshaanza maandalizi ya paredi yetu. Mwaka huu tunataka tufanye paredi ya tofauti kidogo. Mwaka huu utakuwa ni ubingwa wetu wa 30. Kwa mara ya kwanza timu ya Tanzania imechukua ubingwa mara 30. Kwa hiyo nataka tutengeneze kitu cha tofauti kidogo ambacho kitabaki kwenye historia pia ya mpira wetu. Kwa hiyo paredi mipango yake imeshaanza rasmi. Tunakwenda kupambana mechi dhidi ya Kagera, alafu tunakwenda Manungu na Mtibwa. Baada ya hapo tukishinda hizo mechi mbili tunakuwa tayari mabingwa. Tutawaambia sasa. Tutawapa paredi kule, tutaitolea wapi, mtakuja kuambia. Ila kwa sasa hivi mipango imeanza mdogo mdogo kuiendea sherehe kubwa ya Yanga msimu huu.
Mlifika kwa kina Rastaman?
Kwa Rastaman, yes, tulifika na tukakutana na ndugu zake tukazungumza nao, na wao kimsingi wamefurahi sana. Wamefurahi mno kuona kwamba tunakaribia kumuondosha Rastaman kwenye matatizo.
Jamani.
Kijana wa watu alikuwa anaonekana kama utafikiria analipwa kitu kikubwa zaidi, kumbe analipwa kitu kidogo, lakini alikuwa anatumika jasho jingi. Tukawaambia wazazi na ndugu wa karibu wa Rastaman, tulieni, tutamchukua huyu kijana na tutakuja kuhakikisha anashirikiana na vijana ambao sasa nguvu zake zitakuwa na faida.
Basi namba 10 yule.
Kumi upi? Kumi ni Aziz Ki. Bwana kumi gani?
10 mwingine kule.
Kashaanza huyu karibu mambo.
Mnahusishwa na kumsajili Chama.
Chama
Chama.
Chama wa Simba.
Chama
Kratos.
Clatous Chota Chama.
Clatous Chota Chama, nani anatuhusisha?
Mnahusishwa.
Nyi waandishi ndo mna hii tabia, mnatuhusishaga sisi na wachezaji hao, alafu baadaye wachezaji hao wakishawapiga hela hao watu, nyie mnasema sisi tumewakosa.
Mtandaoni huko.
Kuweni makini na hawa wachezaji. Huwa wanatengeneza mfumo wa kuwapiga pesa. Unajua wale watu wa kule mipango yao kidogo inakuwa haiko sawa. Kwa hiyo mchezaji akiwachekecha tu kwenda Yanga, basi wanalipa fedha nyingi kweli kweli. Mchezaji, kwa hiyo kuweni makini sana tetesi zenu. Mtu pekee ambaye nimemwambia tumezungumza na wazazi wake ni nani?
Ni Rastaman.
Rastaman.
Kibu Dennis Pros.
Nimesema Rastaman, msinitajie watu wa ajabu.
Ndo Rastaman.
Nimesema Rastaman.
Au Shemalone.
Asa Rasta Kigoma.
Rastaman. Tumeshazungumza na wazazi, babu, bibi, wajomba, ndugu zake, wadogo zake, na wametushukuru.
Wakina Kibu
Mnataka mtuondolee kijana wetu kwenye matatizo. Kijana anatumia nguvu nyingi, analipwa hela kidogo. Mchukueni akafurahi kama anavyofurahi wenzake.
ambao walikuwa wanamzungumza Gere, bila shaka sasa hivi wamekaa kimya kwa performance yake.
Wameanza kujitokeza taratibu, yes, wameanza kujitokeza taratibu kwamba oh, mimi nilisema hivi, mimi nilisema hivi. Lakini tuwaambie Gede bado. Mimi binafsi nizungumza na Gede na akaniambia plani yake season hii magoli jumla anataka kufikisha magoli 15 kwenye michuano yote. Yaani kutoka kipindi cha mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tano anataka kupata goli 15. Na toto kujumlisha na goli ngapi? 9 ile.
Nani sasa hivi?
8, 9. Oh, hesabu zako bado itakuwa 9 hizo. Kwa hiyo anakaribia kwenye kile ambacho aliniambia anataka kufanya. Ni mshambuliaji wa daraja la juu, ana quality nzuri na alihitaji muda kidogo tu kuzoea. Sasa hivi anafunga kila siku, anafunga kila siku. Ni mshambuliaji ambaye kama club tunajivunia kuwa naye na tunaamini season hii inaelekea mwishoni atatusaidia zaidi kwenye kutetea uchampioni wetu wa ligi na michuano ya CRDB Federation Cup.
Ali, mmemfunga Mashujaa ambaye mtani wenu walimshindwa. Hii inaashiria nini, na pengine mpaka sasa kuna timu ambayo mnaihofia kwenye ligi?
Kwenye ligi sisi tunazohofia timu zote. Wewe unakuwa dhaifu kwetu kama hatujakufunga bado. Lakini tukishakufunga unaingia kwenye mkumbo wa vibonde wenzako. Kwa mfano sasa hivi tuna mechi dhidi ya Kagera Sugar. Kagera Sugar kimahesabu msimu huu ndio timu pekee ambayo haijafungwa na Yanga. Yaani mimi na wana Yanga wenzangu hatujasherehekea ushindi wa Yanga Kagera Sugar. Aziz Ki hajafunga goli dhidi ya Kagera Sugar msimu huu. Nani mwingine? Pacome hajafunga, Clement hajafunga. Hata huyu ujue Gede tumekwenda kule Kigoma amepata jina jipya.
Anaitwa nani?
Wao walijua Gede ndo kile kimbunga cha Dar es Salaam, watu wa Kigoma. Tukawaambia hapana. Kwa hiyo wakambatiza jina kule Kigoma kwamba huyu Gede ni kimbunga Gede ambacho kimekwenda kule kapeleka balaa zito kule Kigoma. Kwa hiyo Kimbunga Gede hakijawapitia pia Kagera msimu huu. Kumbuke pia Kimbunga Gede mechi yake ya kwanza ilikuwa ni dhidi ya Kagera Bukoba kule, mechi yake ya kwanza ya ligi. Kwa hii Kimbunga Gede inataka pia kipite, kisafishe mambo. Kwa hiyo itakuwa mechi nzuri na tunakwenda kwa umakini mkubwa kweli hiyo mechi ya tarehe 8 inshallah.
Mara semaji ameonekana rais wa Young Africans Engineer Hersi akiwa kule DRC Congo na Moise Katumbi. Watu wameuzungumza mengi sana wakisema kwamba kuna winga anatoka pale, mara kuna usajili unafanyika.
Kama yapi mazungumzo mengi?
Vipi semaji, kuna lolote kwa engineer?
Uzuri, mashabiki wanachama wa Yanga wanamjua vizuri rais wetu Engineer Hersi Said. Wanamjua vizuri, ni mtu ambaye hatua zake akiwa ananyata Mpaka wewe uje kuziona au kuzigundua, basi hilo jambo limeshamalizika. Mimi niwaambie kwa sauti kubwa, kujiamini kabisa, mashabiki, wanachama klabu Young Africans, Engineer safari yake ya Kongo imefanikiwa kwa 100%, na hivi karibuni, yani hivi karibuni mtakuja kuona matunda ya safari ya president wetu kwenda Kongo. Hivi karibuni.
Huko kuna chuma kimefuatwa kule.
Nimesema hivi karibuni, safari yake imekuwa na mafanikio kwa 100%. 100%, yani alichokifata amekipata.
Semaji, msimu unapokwenda kumalizika yapo mengi ambayo tunayasikia, na miongoni mwa vitu ambavyo tumevisikia ni pamoja na kiungo wenu Stephane Aziz Ki. Pengine mara baada ya msimu huu kumalizika tusimuone tena ndani ya mitaa ya Twiga na Jangwani. Lina ukweli wowote semaji?
Umesikia wapi na hilo? Azizi yule kule ningemuuliza mbele yako hapa aje.
Mtandaoni.
Mtetesi eh?
Tetesi.
Stephane Aziz Ki ni kweli kabisa season hii anamaliza mkataba wake. Lakini nyie pia waandishi wa habari, sioni kama kuna timu nyingine kwanza kwa hapa ambayo anaweza kucheza, sio kumuhitaji. Azizi anahitajika na timu nyingi barani Afrika, ila kucheza kwa hapa hakuna zaidi ya Yanga, hakuna timu nyingine. Hizi timu za Afrika Kusini huku Azizi hawezi kwenda kucheza kwa watu wanaofanya dhuluma namna ile, hawezi kwenda kujiunga kwenye kundi cha wadhulumishi namna ile, hawezi kwenda pale. Kwa hiyo ziko ofa nyingi kweli kweli Afrika na nje ya mipaka ya Afrika. Kubwa ambayo naweza kuwaambia wana Yanga, wachezaji bora ambao wamewaona msimu huu kwenye kikosi chetu, target namba 1, yani mafanikio yani usajili namba 1 mkubwa ambao engineer anataka kuufanya ni kuhakikisha hawa wachezaji bora ambao wameonekana msimu huu wanasalia kwenye kikosi chetu, akiwemo Stephane Aziz Ki. Mkataba wake ni kweli unamalizika end of this season, lakini waambie wana Yanga hili jambo litakuja kumalizika vizuri, wala hawana haja ya kuwa na pressure. Tumwache kwanza Azizi ya focus na ligi, tumalize ligi yetu hapa, alafu Azizi ya focus na kiatu chake cha ufungaji bora akimkamilishe. Azizi aje ya focus na tuzo yake ya MVP aikamilishe, alafu tuwaambie sisi Azizi taarifa yake ya kubaki iko vipi. Twende taratibu kwanza, tusikimbilie kwenye usajili Azizi anakuaje wakati hapa ana jambo kubwa la kulikamilisha, kuipa Yanga ubingwa wa 30, yeye kuchukua kiatu na kuchukua tuzo ya MVP. Na hata kwenye assist kule kazidiwa assist moja tu Azizi na Kipre. Kwa hiyo Azizi anaweza akachukua top assist, akachukua top scorer, akachukua pia na MVP. Kwa hiyo mwache kwanza amalize hii shughuli hapa. Alafu hilo swala la yeye kubaki au kuondoka, subirini mwezi wa ngapi hapo? Mwezi wa 6 inshallah tutapata majibu.
Kwa nafasi mliopo sasa hivi Young Africans, tutegemee paredi au bado mnahitaji muda?
Parade ni jambo ambalo tumeshaanza kulipanga. Nikwambie tu ukweli, mechi yetu na Mashujaa ilikuwa mechi ngumu kweli kweli, ambayo kimahesabu ilikuwa inatufikirisha. Mechi ngumu. Lakini tukasema hii mechi tukipata matokeo mazuri maana yake tumeshasogea zaidi. Sasa hivi ukiangalia bado kama pointi ngapi? 6 eh? Bado tukishinda mechi na Kagera inshallah, tukimfunga na Mtibwa, maana yake tumefanikiwa kuchukua ubingwa.
Mechi mbili.